Asante sana Beti kwa taarifa hiyo, na kama tulivyokufahamisha hapo awali ni kwamba itakapofika saa 2 tutakuwa na muktasari wa habari, tutakuwa na habari tena hapo saa 2. Kwa sasa ni kwamba tunakukumbusha mada yetu kwa siku ya leo itakuwa ni je, ongezeko la ufaulu kidato cha 4 mwaka 2014 na upangaji wa viwango vya matokeo unazingatia uelewa wa wahitimu? Na mgeni wetu katika studio atakuwa ni Bwana Athman Salum kutoka NECTA. Yeye ndio ataweza kuzungumzia kwa kina zaidi matokeo na jinsi yalivyopangwa matokeo yenyewe. Na baadaye pia tutakuwa na mahojiano na msanii wetu ambaye kwa siku ya leo anatarajiwa kuwa ni Caroline Bernard, na kama nilivyofahamishwa hapo awali ni kwamba huyu ni Miss Universe ambaye alitakiwa wakilishe Tanzania, lakini yakampata yaliyompata, kwa hivyo hakuweza kuwakilisha nchi. Beti atakuwepo nawe pia kukuongozea sehemu hiyo ya msanii wetu kwa siku ya leo. Na bila kupoteza muda zaidi, ndio tunakwenda katika uchambuzi wa magazeti. Ikiwa leo tuna magazeti 7 na mawili ya michezo, hivyo basi kwa jumla tutaanza na magazeti ya michezo ambapo tunalo gazeti la Championi, na leo naona kwamba Championi wamekuja na mfumo mpya na kurasa zao zinaonekana ni maridadi zaidi. Championi Jumatano, habari kuu ni kwamba Tambwe amlilia Mrisho Ngassa, amkabidhi jukumu kocha Pluijm na asema chonde chonde asikilizwe. Habari nyingine katika ukurasa huu wa mwanzo ni Simba Sports Club ya Tanga vita kwa Stand United. Nafikiri itakuwa Simba Sports Club ya tangaza vita kwa Stand United. Hans van Pluijm akabidhiwa nyota watatu Jangwani. Na habari nyingine ni kwamba striker Almerek akubali kucheza Yanga. Tukiingia katika kurasa za ndani, habari kuu hapa ukurasa wa pili ni striker Mkenya awaita Yanga. Huyu ni striker wa El Merreikh kwa jina Alan Wanga, raia wa Kenya. Amezieleza klabu za Yanga na Simba kuwa amebakiza miezi mitatu tu kuichezea timu hiyo ya El Merreikh, hivyo kama wanataka basi wakae mezani. Habari nyingine katika ukurasa huu ni kwamba Banuzi mchezaji bora ligi kuu na Piri apongeza ushindi wa Simba. Mabao ya Tambwe yashangiliwa Rwanda na El Merreikh BDF 11 bado zina sumu. Katika ukurasa wa tatu ni kwamba kwa Yanga hii mmeumia. Hii ni habari kutoka hapa hapa jijini Dar es Salaam. Pluijm akabidhiwa mastaa watatu. Ni kwamba uongozi wa klabu ya Yanga umesema umewakabidhi wachezaji wake Haruna Niyonzima, Mrisho Ngassa na Mbuyu Twite kwa kocha mkuu wa timu hiyo Hans van der Pluijm ili atoe taarifa kwao juu ya nani abaki Jangwani kwa ajili ya msimu ujao. Katika ukurasa huo huo ni kwamba Simba tulieni muone kazi yetu. Wawa awapa tahadhari Azam Sudan na Cannavaro awakataa viungo wa Pluijm. Tukienda katika ukurasa wa 4 ni kwamba bado hawasomeki ligi kuu bara, na ukurasa wa 5 ni Tambwe amlilia Ngassa, Chuji yatuma salamu ligi kuu bara, Simba yaitangazia vita Stand na Kisiga anywea aomba kurudi Simba Sports Club. Maisha ya Steven Gerrard, uongozi wa Coastal. Ni habari ambayo inatoka ukurasa wa 19. Tunakwenda ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mtazamo Mpya Champion, ambapo habari kuu hapa ni Cavani amtuliza Mourinho Bayern hoi. Chelsea wakiwa nchini Ufaransa usiku wa kuamkia leo wameambulia sare ya bao 1-1 dhidi ya PSG katika mchezo uliopigwa katika uwanja wa Parc des Princes.
Habari nyingine katika ukurasa huu ni kwamba Manchester United uso kwa uso na Arsenal. Manchester United watakuwa wenyeji wa Arsenal kwenye mchezo wa robo fainali wa kombe la FA mwezi ujao. Mourinho asema mabingwa sio Madrid wala Bayern. Kiachana na gazeti la Champion, nachukua gazeti la Dimba ambapo habari kuu hapa katika ukurasa wa kwanza ni kwamba Yanga yatenga milioni 200 kuing'oa BDF 11 kwao. Habari nyingine hapa ni kwamba Simba yaifuata Stand kikomando, kocha Goran agoma kupanda ndege. El Merreikh yawafichia silaha Azam na moto wa Yanga kuichoma tena Prisons. Mbwana Samatta apata mtoto na Chelsea 1-1 na PSG ugenini, Bayern suluhu Shakhtar. Pia kuna habari ya FA Cup ambayo ni kama nilivyokwisha kuwafahamisha hapo awali. Tukiingia katika ukurasa wa pili, Yanga yatenga milioni 200 kuwang'oa BDF na Simba yaenda Shinyanga kikomando. Ngasa asaini Afrika Kusini, Sure Boy kumrithi Jangwani. Klabu ya Free State ya Afrika Kusini imeusafirisha kwa ndege mkataba wa ajira baada ya kumradhi, klabu ya Free State ya Afrika Kusini imeusafirisha kwa ndege mkataba wa ajira hadi jijini Dar es Salaam na kumkabidhi kiungo wa Yanga Mrisho Ngasa, akakaa nao siku kadhaa na kusoma vizuri, na sasa ameamua kumwaga wino kwa ajili ya kutumikia timu hiyo kwa miaka miwili. Habari nyingine hapa ni kwamba Sure Boy kumrithi Jangwani. Anajaribu kuitafuta habari hiyo iko wapi katika story hii na sioni moja kwa moja. Habari nyingine hapa ni kwamba moto wa Yanga kuwaunguza tena Tanzania Prisons. Na kwa wapenzi wa Samatta ni kwamba striker wa kimataifa Mtanzania Mbwana Samatta anayekipiga nchini Kongo katika klabu ya TP Mazembe amefanikiwa kupata mtoto wa kiume ambaye amempa jina la Karim. Taarifa za kuaminika kutoka kwa watu wa karibu wa mchezaji huyo zimeeleza kuwa Samatta ambaye ni mmoja wa wachezaji wenye mafanikio makubwa hapa nchini alikutana na mama wa mtoto huyo ambaye bado ni binti nchini Kongo.